Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wa Kalela Online TV. Leo ni siku ya Eid al-Adha na tumekuja mlimani huku kwa ajili ya kuuliza maswali. Baadhi ya watu wakipatia, basi kuna zawadi ambayo pia tunaitoa, lakini pia ukikosea tunakupa elimu zaidi. Lakini pia mtangazaji wako ni mimi Mila Rashid Magonda Kuchanja, na hii ni Kalela Online TV. Nyuma ya kamera yupo Shafii Kalela. Tunaenda kuuliza baadhi ya maswali ambayo kidini yataweza kuwafungua watu kifikra, lakini pia tutaweza kuwaelimisha pia. Lakini pia akikosea, basi kuna namna moja ama nyingine ya kuweza kuwaelimisha zaidi. Twende tukaulize maswali. Ciao. Na tupo na shehe hapa, tunataka pia tuulize baadhi ya maswali mawili matatu kwa ajili ya kupata faida, au pia kama akikosea pia tunampa elimu pia. Asalamu alaykum shehe.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unajisikiaje bwana?
Furaha.
Ndio.
Na nimechukua maji makubwa, furaha iliyoje.
Ndio, umekula?
Kuhusu kula haya maji nashushia.
Ndio.
Kula tumekula.
Yeah. Sasa kuna swali hapa nataka tukuulize.
Sawa.
Ni idi gani halali kuliwa lakini ni haramu kuuzwa? Nyama gani kuliwa lakini pia ni haramu kuuzwa?
Swali lako linasema vipi?
Ni nyama gani halali kuliwa lakini ni haramu kuuzwa?
Nyama ambayo ni halali kuliwa na ni haramu, si haramu eh?
Haramu kuuzwa.
Ni ile nyama ambayo umekusudia kuichinja kwa ajili ya Allah, hasa katika kipindi hiki cha Eid al-Adha. Aiwa.
Naam, swali letu amepatia ndugu zanguni. Kwa hiyo tayari ameshatujibia. Zawadi utapata insha Allah. Zawadi kutoka Kalela Online TV baada ya kutujibia swali letu adhimu kabisa, na kama alivyotujibia kwamba katika nyama ambayo ni halali kuliwa lakini ni haramu kuuzwa, basi ni ile ambayo inachinjwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kama leo ilikuwa ni siku ya Idi ama ni siku ya Idi ya kuchinja, basi ni halali kuliwa lakini ni haramu kuuzwa. Sasa tunampa zawadi yetu kwa siku ya leo kama ilivyo kawaida, na tuliyosema kwamba tutakupa zawadi. Sheikh, hii hapa, jazakallahu khair.
Wa anta kadhalika.
Kumbuka kwamba hii ni Kalela Online TV. Asalamu alaykum bwana.
Salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Melali Athumani.
Nani?
Melali Athumani.
Unajisikiaje leo kufurahia sikukuu ya Eid al-Adha?
Mimi najisikia fresh tu.
Umekula vizuri?
Chakula.
Upo tayari kuuliza swali?
Niulize.
Ni nyama gani halali kuliwa lakini ni haramu kuuzwa?
Ni mnyama gani halali kuliwa lakini
ni haramu kuuzwa?
Ni mnyama yoyote yule ambaye amehalalishwa kuliwa. Kwa siku yoyote ile, kwa siku kama ya leo umechinja, siku kama leo ya Idi umemchinja afu ikawa unamuuza, hicho ni haramu, Mungu hataki.
Ndio. Naam, ametuambia kwamba nyama yoyote ni ambayo imehalalishwa na Mwenyezi Mungu, lakini sio kama ya leo nyama ambayo unaweza ukaichinja kwa ajili ya kusherehekea, kufurahi, basi ni halali kuliwa lakini ni haramu pia kuuzwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani? Mbona unajificha, unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Unaogopa? Njoo. Sogea. Tupo na mashekhe hapa, boda boda. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Kwema shehe?
Safi, unaendeleaje?
Fresh kabisa.
Unajisikiaje leo?
Amshukuru Mwenyezi Mungu.
Biashara inaendelea.
Biashara mshukuru Mungu inaenda.
Ndio.
Fresh.
Tuna maswali mawili matatu ambayo tunahitaji pia kuuliza.
Sawa, haina shida.
Hivi ni nyama gani ambayo ni halali kuliwa lakini ni haramu pia kuuzwa?
Sijakuelewa.
Ni nyama gani halali kuliwa lakini ni haramu kuuzwa?
Kitimoto.
Kitimoto. Naam. Amejibu kwa namna ya mfumo wa dini wa kiimani, lakini kidogo amekosea. Japo ni haramu kwa mnyama ambao pia ametuambia kwamba ni kitimoto ni haramu kuliwa, lakini kwa swali ambalo tumeliuliza limekaa kimtego mtego hivi. Nyama ambayo ni halali kuliwa na haramu kuuzwa, hasa tunazungumzia katika sikukuu ya Eid al-Fitr au Eid al-Adha, kwamba inachinjwa nyama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani mtu anachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hii nyama ni halali kuliwa lakini ni haramu kuuzwa. Kwa hiyo nadhani nimepata faida kidogo mawili matatu. Kuuliza maswali kama mnavyoona ndugu watangazaji, namna watu ambao wamejitokeza.
Kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha, na leo kama tulivyokwisha kuahidi kwamba tuelekee milimani na watu ndio hao hapo wanafurahia sikukuu, na kuna biashara pia ambazo zinafanyika kama ilivyo kawaida, na maswali kama kawaida na yataulizwa kwa ajili ya kupata faida, lakini pia kuelimisha umma. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani? Bwana wanaogopa. Jamaa, sawa. Tunaendelea kuuliza. Naona akina mama wanaogopa kidogo. Na dada, asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Amisa.
Umependeza. Nataka tuulize swali kidogo. Upo tayari kuuliza swali kwa ajili ya dini? Hivi ni nyama gani halali kuliwa lakini ni haramu kuuzwa?
Mimi sijui.
Hujui? Huyu bwana anasema hajui, lakini tunataka tumpe elimu. Tunataka tukupe elimu kidogo. Nyama ambayo ni halali kuliwa na haramu kuuzwa ni ile ambayo inachinjwa kwa ajili ya Allah. Leo nyumbani amechinja. Sasa ile nyama ni halali, si mmekula, lakini imeharamishwa pia kuuzwa kama ilivyo ada kwa ajili ya Allah. Sawa? Asante sana bwana. Kwa hiyo tuendelea kuuliza maswali na watu ni wengi katika sikukuu ya Eid al-Adha. Tunauliza maswali ambayo yanahusiana na masuala ya kiimani, na kuna watu mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha. Sheikh. Tunaendelea kuuliza maswali, tunaendelea kuuliza maswali, tunaendelea kuuliza maswali, tunaendelea kuuliza maswali ya dini. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Dada yupo tayari, hebu tumwangalie kidogo. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Jamani, naitwa Fadhila.
Na tunataka tuulize tu maswali ya kiimani kwa ajili ya kutupa faida kidogo. Hivi unaionaje sikukuu leo?
Naiona mzuri kabisa.
Umesherehekea? Umekula vizuri? Umekula nini?
Sana. Nimekula nyama ya kuku na ya ng'ombe.
Mbuzi jana?
Mbuzi sijala.
Mbuzi jana? Ng'ombe. Kuna iliyobaki kidogo?
Ipo.
Kuna swali tunataka tukuulize, upo tayari? Hivi kuna nyama halali kuliwa na haramu kuuzwa.
Swali gani?
Ni nyama gani? Nyama ambayo ni halali kuliwa lakini ni haramu kuuzwa.
Labda kitimoto. Labda kitimoto.
Labda kitimoto, labda. Sawa. Sasa wakati tunaendelea kuuliza maswali, tuna shekhe ambaye pia anaweza kutufafanulia. Sheikh, samahani bwana kidogo, njoo utufafanulie, utupe faida kidogo. Ndio. Njoo. Nataka tukupe faida kidogo. Kwa swali ambalo tumeliuliza kimtego kidogo, lakini lina faida kwa ajili ya maslahi ya dini. Tunauliza swali kwa ajili ya kupatia, ukikosea tunakupa elimu zaidi. Sawa? Nyama ambayo ni halali kuliwa na haramu kuuzwa ni ile ambayo inachinjwa kwa ajili ya Allah. Kama leo watu wamechinja kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Eid Adha, lakini pia ile nyama kuuzwa ni haramu, si ndio maana yake? Kwa hiyo ukiuliza swali ya namna hiyo ama ukiambiwa hivyo, basi unajibu hivyo kwamba ni halali kuliwa, lakini ukimwona mtu anaenda kuiuza ile nyama ambayo imechinjwa kwa ajili ya Allah, basi mwambie ni haramu kuuzwa. Nashukuru. Naam, tunaendelea kuuliza maswali bwana. Sikukuu ya Eid al-Adha kama ilivyo kawaida, na watu wa Damsh. Asalamu alaykum.
Salamu amani.
Biashara anasemaje?
Biashara inaenda vizuri.
Naenda vizuri eh? Lakini unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri sana.
Unapendelea kurudia kama sikukuu kama hizi?
Napendelea kurudia kama mimi naitwa Bad Boy.
Unaitwa nani? Na hivi kuna utofauti gani wakati wa ufanyaji wa biashara kati ya leo na siku nyingine?
Utofauti upo. Leo uchanganyikeni wa watu wengi sana.
Na kwa namna biashara yako unavyofanya, labda kwa makadirio kwa siku unakuwa unalaza shilingi ngapi?
Kwa siku makadirio 15, 20,000.
Lakini leo unaionaje mpaka muda huu?
Leo mpaka muda huu, nashukuru Mungu.
Ndio.
Mungu ni mwema.
Yes. Jina lako nani?
Bad Boy ya Shaibu.
Bad Boy. Jina lako halisi sasa. Shaibu, mashallah. Nataka tukuulize swali la kidini. Nataka tukuulize swali kidogo la kidini.
Mimi sijasoma.
Hujasoma? Asante sana.
Sijasoma dini.
Hujasoma dini, lakini unafurahia biashara pia.
Ya.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa watu ambao wanatutizama kuhusiana na sherehe ya leo?
Leo naambia nao wapambane tu.
Ndio. Asante sana.
Inshallah.
Inshallah tunaendelea bwana kuuliza maswali kwa ajili ya maswali ya dini, na watu ni wengi, watu ni wengi kama tunavyoona ndugu zanguni wanafanya biashara, tunaona hapa wanafanya harakati zao kwa ajili ya kuendesha maisha yao, na watu ni wengi mlimani kule, watu ni wengi kweli kweli, watu wanasherehekea, watu wanafurahia kama ilivyo kawaida bwana. Tunauliza maswali ya dini. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani? Naogopa wewe, Sheikh anaogopa. Sawa sawa. Hutaki kuhoji eh?
Watu wengine wanaogopa. Kameraman unaona? Bado tunaendelea kufanya harakati zetu za kuuliza maswali kama ilivyo kawaida, na tupo katika maeneo ya Jidda ambapo pia watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuja kusherehekea. Bwana, ni msituni, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo yamepambwa kwa ajili ya masuala mazima ya photoshoot na mambo kama hayo. Bwana, hii ni Kalela Online TV, tunaendelea kuelimishana zaidi kama ilivyo kawaida, tunauliza maswali ya kiimani kwa ajili ya kupata faida. Bwana, nataka tuulize maswali ya kiimani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mashaallah, mashaallah. Unaitwa nani?
Naitwa Bi Aisha.
Bi Aisha, mashaallah. Tunataka tuulize maswali tu la dini ili tupate faida, lakini pia ukikosea tunakupa elimu pia. Upo tayari? Hivi ni nyama gani halali kuliwa na ni haramu pia kuuzwa?
Halali kuliwa kama mbuzi, haramu kuliwa kama nguruwe.
Ni haramu kuliwa.
Yeah.
Mashaallah. Vitu vyote ulivyozungumza ni jibu sahihi, lakini kwa siku kama ya leo, hivi ni nyama gani ambayo ni halali kuliwa na haramu kuuzwa?
Ni halali kuliwa kondoo. Kwenye kuuza hapo ndo sijui.
Sasa kwa namna tulivyouliza swali, basi kwa mujibu wa Allah tabaraka wa taala amehalalisha leo watu kuchinja kama inavyotueleza kisa cha Nabii Ibrahim kwa mtoto wake Ismail, si ndio maana yake? Kwa hiyo jibu halisi ni kwamba nyama ambayo inachinjwa kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, na ile ambayo imetiliwa nia kwa ajili ya kuchinjwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ni halali kuliwa, lakini ni haramu kuuzwa. Kwa hiyo kama utamkuta mtu ambaye amechinja nyama au ameona huko nyama imechinjwa, amebeba mifuko kwa mifuko akaenda kuuza, basi hiyo ni haramu kuuzwa, japo ni halali kuliwa. Umeelewa? Mashaallah, nashukuru sana. Bado tunaendelea kuuliza maswali na tupo na ukhti hapa kwa ajili ya maswali mawili matatu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Faida.
Unaitwa?
Faida.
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 Faida. Unajisikiaje bwana kusherehekea?
Najisikia safi tu.
Unaona umejihifadhi, lakini pia kuna wadada wengine ambao kidogo inakuwa ni mtihani pia, tumeona mavazi yao yamekuwa ni mushkili. Unawaambia nini wadada kama hao?
Amna, nawashauri tu nao hata akitoka hapa aendelee, yani wajistiri, so hivyo kusema wanaonyesha miili yao, hata uso wao, Mtume hata amekataza.
Ndio. Ndio. Basi sisi tunashukuru sana.
Haya, asante.
Asante sana. Bado tunaendelea kuenjoy na Kalela Online TV katika sikukuu kubwa kabisa ya Eid al-Adha, na watu ndo hao milimani, watu wamejaa kweli kweli. Tupo na shekhe hapa kama ilivyo kawaida, tunataka tumuulize swali kidogo. Njoo. Sasa mbona mnaogopa?
Naam, niulize.
Naam, Sheikh, asalamu alaykum.
Salamu kama kawa.
Unazingua. Kama kawa unaendelea?
Alhamdulillah, nashukuru.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Tunataka tukuulize swali Sheikh. Unajisikiaje kwanza kufika katika viwanja hivi leo?
Kwanza najisikia vizuri alhamdulillah, na nimefurahi kwa sababu nimekutana na watu tofauti, yani ni wazungu wanasema nimekuja ku refresh mind.
Ndio.
Alhamdulillah.
Ndio. Na labda kwa siku kama hii unadhani inakufundisha nini wewe?
Siku kama hii kwanza inanifundisha upendo. Inanifundisha upendo kwa sababu katika macho yangu naangalia watu ambao wanapendana, alhamdulillah, kila mmoja yuko na jambo lake. Napata faraja kubwa kukutana na watu tofauti tofauti.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Dorothy.
Nani?
Dorothy.
Bila shaka ni Muislamu.
Yeah.
Tunataka tuulize maswali kidogo ya dini ambayo ukipata pia unapata faida, lakini pia ukikosea unaelimishwa pia. Lakini kwanza unajisikiaje?
Safi.
Sherehe kama hii labda unawaambia nini sasa Waislamu na wale ambao sio Waislamu? Oh, ama be free, be free, be free.
Jioni.
Unajisikiaje?
Najisikia safi.
Unawaambia nini sasa Watanzania na watu ambao wanatutizama pia kuhusiana na sherehe?
Sherehe ni mzuri. Tumeenjoy sana tu.
Ndio.
Tena sana.
Ndio. Na labda kwa upande wako sasa kiimani, kuna chochote ambacho umejifunza kupitia dini?
Ndio.
Hasa ni nini?
Njoo ulize. Njoo ulize, mimi nimeshindwa kwa kweli. Mimi nimeshindwa.
Mimi hujasoma.
Niulize mengine.
Haya, ni mnyama gani halali kuliwa lakini ni haramu kuuzwa?
Sijui.
Ujue. Sasa mimi nataka nikupe faida. Mnyama ambaye ni halali kuliwa na haramu kuuzwa ni yule ambaye anachinjwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya Allah. Kwa mfano kama leo si siku ya Eid chinja au Eid Adha. Kwa hiyo zile nyama ambazo zinachinjwa kwa ajili ya kula watu ni haramu zile zile kwa ajili ya kuwauzia watu, kwa sababu zimechinjwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sawa? Kwa hiyo ukiuliza siku nyingine kwamba ni nyama gani ambayo ni halali, au ukimwona mtu ambaye amebeba nyama ambazo zimechinjwa kwa ajili ya kugawiwa watu au kwa ajili ya dini, lakini yeye akaenda kuziuza, ni haramu pia kuuzwa, japo ni halali kuliwa. Sawa? Asante sana. Je, Sheikh, bado tunauliza.
Salam.
Unaitwa nani mani?
Naitwa Anafi.
Nani?
Anafi.
Hanafi. Unajisikiaje leo siku ya Eid?
Alhamdulillah.
Ndio.
Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Naam.
Labda ungependelea sasa siku kama hii Watanzania wafanye nini?
Nafanya nini? Napenda labda niwakumbushe Watanzania wenzangu siku kama ya leo tujitahidi kuweka takwa ya Allah, tuzidishe sana, kwa sababu siku ya leo huwaga tunakuwa na furaha na kama ni kumbukumbu za kumkumbuka Nabii Ibrahima.
Ndio.
Na
Mashaallah, mashaallah. Sasa tunataka tuulize swali moja tu kwa ajili ya utupe faida, lakini pia kama ukikosea kidogo basi nadhani tunaweza kukumbushana pia. Upo tayari?
siko tayari kwa sababu si unajua harakati harakati inatosha.
Ni swali rahisi sana, swali rahisi sana.
Inatosha.
Na linahusiana na Ibrahimu hiyo kuhusiana na siku ya leo, kawaida.
Na
Naam. Hivi ni nyama gani halali kuliwa lakini ni haramu kuuzwa?
ni haramu kuuzwa.
Inapofikia katika nyakati kama hizi au siku kama hizi.
Mnyama yule ambaye atakuwa ni halali kuliwa basi na pia ni halali kuuzwa. Na yule ambaye atakuwa ni haramu kuliwa basi pia ni haramu kuuzwa.
Mfano sasa katika siku ya leo, siku ya Eid al-Adha, labda ni nyama gani haramu kuuzwa lakini halali kuliwa?
Ni halali kuliwa. Labda siku ya leo tukienda kisheria wa Eid al-Adha, Eid chinja, ni halali leo kuchinja kwa mnyama yule mwenye miguu minne, ila pia mtu ambaye atakayechinja mnyama mwenye miguu miwili basi huyo ni kama amechinja kwa ajili ya mboga, lakini sio amechinja kwa kufuata mila na desturi za Bwana Ibrahima alayhi salam.
Mashaallah, mashaallah. Lakini tutakuongezea pia kwamba nyama ambayo ni halali kuliwa na haramu kuuzwa ni ile ambayo inachinjwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa maana kuna watu wanachinja kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kufurahi, lakini pia kwa ajili ya kusaidia watu, kwa sababu tumeamrishwa kuchinja pia watu wafurahi, lakini pia kufuata mila ya Nabii Ibrahim na Ismaili mtoto wake alipoamrishwa kuchinjwa. Kwa hiyo nyama ambayo inachinjwa kwa ajili ya Allah, kwamba inachinjwa kwa ajili ya Allah, basi ni haramu kuuzwa. Kwa maana siku nyingine pia ukimwona mtu ambaye amechinja nyama kwa ajili ya Allah, lakini uko na watu wamebeba mafurushi naenda kuuzwa, basi jue ni haramu ku.
Na ukiona kama mtu kachinja afu pia hiyo nyama anaiuza, basi huyo hajafuata kisheria inavyotakiwa. Maana yule ambaye anachinja kisheria, basi hiyo nyama lazima iende kisheria na apate wanazuoni ili wamuelekeze jinsi gani sheria ambayo inatakiwa ifuate.
Mashaallah, mashaallah. Tunashukuru sana. Na bado tunaendelea kuuliza maswali. Tuwezi tunashukia wapi? Kule. Kalela, mambo gani? Mambo gani haya? Umekata. Na bado tunaendelea bwana kuenjoy na kufurahi hapa kwa ajili ya Eid al-Hajj, Eid al-Adha. Mashekhe ni wengi, watu ni wengi na wanafurahi kwa namna ya furaha tofauti tofauti. Bwana, watu ni wengi na tunaulizana maswali ya kiimani, maswali ya kidini kabisa ya Uislamu kwa ajili ya kupata mawili matatu faida, lakini pia ukikosea unapata hasara. Asalamu alaykum Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam. Unaitwa nani?
Anaitwa Sir John, maarufu au nickname Chidide OG.
Ndio. Nani?
Chidide OG.
Chijide OG.
Chidide.
Wewe ni Muislamu?
Hapana, mimi Mkristo bwana.
Lakini umeonaje sasa kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha na Waislamu hapa na watu tofauti tofauti?
Ni vizuri kwa sababu tuna support dini ya wenzetu.
Ndio, ndio. Kabisa, lakini labda umealikwa sehemu, maana leo watu wamechinja, watu wamekula.
Nimealikwa.
Umekula?
Nimekula sana na nyama mpaka nimesaza.
Ya. Nashukuru sana Sheikh. Salamu Sheikh.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Kaifa Rashid.
Naitwa?
Kaifa.
Kaifa. Bwana, bila shaka wewe ni Muislamu. Na tunatamani pia kujua mawili matatu kutoka kwako pia. Kwanza unajisikiaje kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha?
Ni vizuri.
Ndio.
Ni vizuri maana kama unavyoona hivi mambo yamependeza. Kama unavyoona watu kibao, kama kuliwa kumeshaliwa watu. Kwa hiyo kiufupi tuseme tu inapendeza.
Ndio. Naam, sasa labda upo tayari kuuliza swali?
Niko tayari.
Hivi kwa siku kama ya leo watu wamechinja nyama nyingi sana. Kondoo, mbuzi, ngamia, ng'ombe. Labda nyama gani ambayo ni halali kuliwa na haramu kuuzwa?
Hapo. Hizo zote ulizozitaja hizo unaona ni halali. Na ni vizuri tu kwa kuuzwa na kuliwa kwa siku ya leo. Kwa sababu hizo zote ulizozitaja zimehalalishwa kifupi. Kwa hiyo siwezi nikakwambia kwamba hiyo haifai kuuzwa au hiyo haifai kuliwa, nitakuwa nakosea.
Yes. Labda nyama ambazo zinachinjwa kwa ajili ya Allah. Kwa mfano mtu leo amechinja nyama kwa ajili ya kichinjo kufuata mila ya Ibrahim alayhi salam, nabii na mtoto wake Ismaili, pale alipoamrishwa Nabii Ibrahim kwamba amchinje mwanae, lakini mwisho wa siku hakumchinja mwanae kutokana na takwa kubwa au kutokana na mapenzi makubwa kwa Allah tabaraka wa taala, basi akaamrishwa asimchinje mwanae na akaletwa kondoo kwa ajili ya kumchinja. Sasa kwa mfano nyama ikichinjwa leo kwa ajili ya Allah, lakini nyama ile ile ikaenda kuuzwa. Je, kwa upande wako sasa unaionaje nyama kama hiyo? Ni halali kuliwa au ni haramu?
Kama imechinjwa kwa ajili ya Allah, alafu tena kwenda kuuzwa. Hiyo sijui hapo. Hapo ni changamoto. Kama ni halali kuliwa ni halali, lakini sasa kwenye kuuza muuzaji ndo atakuwa anakiuka.
Yes. Kwa hiyo ni haramu kuuzwa.
Yani kuuzwa ni haramu, lakini kuliwa inahitajika.
Ama tumehimizwa pia kukumbushana pale ambapo tunakosea ama tunasahau. Asalamu alaykum Sheikh.
Salaam.
Unaitwa nani?
Abdul Fattah.
Nani?
Abdul Fattah.
Yeah. Unaitwa nani Sheikh?
Sheikh Hamis.
Sheikh Hamis. Mashaallah. Tunataka tuulize maswali kidogo ya kiimani. Ukipatia basi ni kheri, lakini pia ukikosea basi tunapata faida ya kukumbushana. Siku kama ya leo mtu kachinja nyama iwe ya mbuzi, ya ngamia, ya ng'ombe kwa ajili ya Allah. Je, nyama gani halali kuliwa na haramu kuuzwa?
Nyama gani kuliwa na haramu kuuzwa? Nyama gani kuliwa na haramu kuuzwa? Unapoona mimi hapa sijaona haramu kuliwa, sijaona haramu kuliwa, haramu kuuza. Sijawahi kuiona, sijaona hapo.
Sheikh, hapo unasemaje?
Ila sana sana hapo mimi nyama kama hizi za kuchinja sijaona kuna mtu anauza, ni haifai kuuza. Na sana sana inakuwa mtu unajitolea nini, unawapa mafakiri wasiojiweza nini, ndio unawasaidia. Ila kuuza inakuwa haifai.
Mashaallah. Sasa Sheikh, na wewe unasemaje?
Rudia swali.
Siku kama leo ambapo tumehimizwa kuchinja kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kufuata mila ya Nabii Ibrahim na mtoto wake Ismail. Je, mtu akichinja nyama kwa ajili ya Allah lakini mwisho wa siku akaenda kuuza, je, kwa upande wako nyama ambayo ni halali kuliwa na haramu kuuzwa ni ipi?
Hapo halali kuliwa ambayo mtu amechinja akagawa bure kuliko ambayo ile mtu amechinja afu akauza.
Kwa hiyo nyama ambayo unataka kutuambia nyama ambayo mtu anachinja kwa ajili ya Allah ni halali kuliwa lakini ni haramu kuuzwa. Mashaallah, mashaallah. Bana amepatia kama tulivyokwisha kuzungumza kwamba faida kubwa na kheri kubwa inapatikana inshallah, kwa sababu nakutana na masheikh kama hawa kwa ajili ya kuelimisha umma na kupata faida pia. Sheikh, wamepatia bwana, tuendelee.
Kwa salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Shizo Madizo.
Ndio.
Yeah.
Unajisikiaje siku ya leo?
Mimi najisikia tu safi.
Sasa tuambie jina la Shizo Madizo.
Jina ni Shazili Selemani Nangusi.
Nani?
Shazili Selemani Nangusi.
Tunaweza kukuuliza swali kidogo. Wewe ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Muislamu.
Yeah.
Kwanza leo nyumbani umechinja?
Shachinja kuku.
Umechinja
jogoo.
Sasa
jogoo. Waba.
Wale mbona sasa sikiki wewe inakuwaje?
Subiri kwanza.
Jogoo, kuku, jogoo.
Umechinja jogoo?
Jogoo.
Sasa tunazungumzia wale vichinjo ambavyo imetajwa na Mwenyezi Mungu vya halali kabisa kwa siku kama hii ya leo kwa ajili ya kuchinja, yani mbuzi, ng'ombe, ngamia na wanyama ambao ni halali. Labda kwa upande wako sasa, kwa upande wako kwenu kuna mnyama yote wa miguu minne ambaye amechinjwa ambaye ni halali kuliwa?
Mbuzi.
Mbuzi.
Yeah.
Na umekula tayari?
Ndio ameshakula, mimi sijaula, mimi nimekula kuku, amekula mbuzi.
Yes, ni nyama gani ambayo ni halali kuliwa siku kama hii ya leo lakini ni haramu kuuzwa? Nyama gani halali?
Kondoo, nguruwe.
Nyama ambayo ni halali kuliwa.
Ni halali ambayo ameuzwa.
Nyama ambayo ni halali kuliwa ni nyama gani?
Ng'ombe.
Ni ng'ombe.
Yeah.
Na haramu kuuzwa Ambayo japo imechinjwa, ambayo imehalalishwa kuliwa lakini ni haramu kwa siku ya leo.
Ni nguruwe. Bro, sasa swali gumu. Nyama.
Asalamu alaykum bwana.
Wa alaykum salam.
Unaendeleaje?
Sijambo.
Naam, Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaendeleaje Sheikh?
Shukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Naam, tunaona bwana anachukua kumbukumbu kidogo. Sasa unajisikiaje siku kama ya leo Sheikh?
Tunajisikia furaha kabisa.
Ndio.
Sababu leo ni siku ya Eid al-Haji, kwa hiyo tunajisikia vizuri sana.
Ndio.
Kupata fursa kama hizi za kutembea tembea na kuwa kujisikia amani kabisa. Namshukuru.
Sheikh, umepanda mwenyewe umepandishwa?
Nimepanda mwenyewe.
Kilima kirefu hicho.
Nimepanda mwenyewe.
Na tuna swali kidogo ambayo nataka tukuulize, lakini pia tupate faida kutoka kwako pia.
Inshallah.
Hivi kwa siku kama ya leo ni nyama gani halali kuliwa lakini ni haramu kuuzwa pia?
Nyama gani ni halali kuliwa lakini haramu kuuzwa? Nyama halali ni nyama nyingi tu.
Ndio.
Siku kama leo.
Ndio.
Ila nyama haramu kuuzwa kama nyama ya nguruwe, aidha ya wanyama kama paka au wadudu fulani hivi.
Ndio.
Ila kama nyama ya ng'ombe, nyama ya ngamia, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo ni halali kuliwa.
Yes, asante sana. Lakini kuna baadhi ya watu ambao leo wamechinja, mfano wake wamechinja ng'ombe wengi sana, mbuzi nyingi sana, lakini wakagawa watu, zile nyama zikabaki, ama mtu akakusanya nyama badala ya kwenda kugawa akaenda kuuza. Je, ile nyama ni halali kuuzwa? Japo ni halali kuliwa, yani imechinjwa kwa ajili ya Allah, lakini yeye anaenda kuuza.
Sio halali. Ni haramu kwa sababu ile ni nyama ya sadaka.
Ndio.
Sababu mwenyewe pengine amechinja kwa ajili ya sadaka, toe sadaka, lakini wengine wanajikushania kama kwenda kuuza na kuwa haifai kiukweli.
Ndio. Shukuru sana, tumepata faida kubwa na ndo tegemeo la swali letu na jibu letu ni hilo. Alhamdulillah bwana.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.